Sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu muhimu sana ambao wakazi wa kijiji hichi au wakazi wa maeneo haya walikuwa wanakuja kutaga mahindi ama na vitu vingine. Kwa hiyo tukumbuke kwamba kutokana na ile hali ya kwamba mvua kutokuwa kwa muda mrefu, baadhi ya watu wengi ambao walitengeneza maisha yani kuna kusetu na kuweka baadhi ya vitu kama hivi vya electric equipment na mambo mengine kwa ajili ya kujiendeleshea maisha yao. Lakini sasa kutokana na haya maji unavyoona kama unakuta hapa ndani ndio sehemu ambayo unaweza ukatega hata samaki wengine kama hivi unawakuta wametega baadhi ya mandoano yao na kutaka kuvua samaki. Lakini kumbuka hii ni miongoni mwa nyumba ilikuwa watu baada ya kutokana maji yalivyojaa hivi ndio ikaonyesha kwamba baadhi ya mmomonyoko ama mmomonyoko wa hii nyumba ama mafuriko yakakuja kubeba baadhi ya vitu vingine. Nikukumbushe kwamba huu ni mto ambao nikwambia ni mto Rufiji wenye maajabu mengi zaidi. Unaweza kujikuta mto ambao upo zaidi ya kilomita hata 30 kutoka hapo ulipo, lakini huko kote kuna maji na maji kama hivyo unakuta yana kasi kubwa na yana mambo tu mengi mengi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Nadua TV, ni kuombe uendelee kushare post hii ama kuposti ama kucomment katika hii post ili hali kwamba watu wengi wapate kuiona haya maajabu au matatizo ambayo yanawakumba ndugu zetu wa mto Rufiji. Kwamba sehemu hii hapa sasa hivi sio watu ambao wanaishi katika hii nyumba, kwamba bado hawajahama, baadhi ya watu wanaishi ndani ya hii nyumba, wanakuta wenyewe wanakaa juu juu na juu kwa ili mradi kwa mazingira yao yaendelee kuishi. Sababu unakuta mtu anaishi humu katika huu ndani ya mto, kama ni ndani ya huu mto Rufiji ambao sehemu maji yanapokuwa ni mengi zaidi kama hivyo anakuta anafikia, lakini hana nyumba yoyote kijijini ama hana nyumba mjini, hana nyumba yoyote. Sawa kwamba yeye anapokuja kutokea hata kama maji yamejaa anatakiwa tu aangalie kwamba kama hapa maji hajafikia juu basi aende, lakini kama akahama zaidi hapa ndio itakuja maji itaka labda yazamishe hii nyumba, ndio yeye anatakiwa ahame. Na wengi wao wanakuja wanasumbuliwa, wanaisumbua serikali, wanakuja kuwahamisha na kuwapeleka sehemu ambao kama vile mashuleni na sehemu nyingine. Kwamba ni kweli ni majanga yanaendelea na ni majanga makubwa. Hivyo mpenzi mtazamaji, tuendelee kuangalia na au kuyaona baadhi ya mambo mengine kama hivyo unavyoona kwamba haya maji ambayo yamechukua settlement kubwa na yanaendelea kuingia. Karibu sana, tunaendelea kuonesha mpenzi mtazamaji wa Nadua TV huko na mimi Martin Buka. Na mazingira unavyoyaona kwamba watu wengi sasa hivi wengine wapo karibu katika maeneo hapa. Nikukumbushe ni miongoni mwa sehemu ambayo unavyoiona mbele yako ilikuwa ni miongoni mwa maduka yao, kwamba hapo unapohitaji sasa hivi kununua kitu cha something unatakiwa umwite akuelekeze kwamba toa kiasi fulani na mazingira fulani ndio uje kupata wewe hiyo huduma ambayo unatakiwa kuipata. Nikukumbushe kwamba endelea kusubscribe hii channel ili hadi ili kwamba kuja kupata clip zingine ambazo zinaendelea zaidi. Kwamba leo tunaangalia maajabu ama tunaangalia mafuriko yanayopata ndugu zetu wa mto Rufiji mahali Mlibuka ndani ya Nadua TV. Don't forget to subscribe, share and comment your moment. Welcome.